Georgina.
Kuna uwezekano wakawepo wanamuziki bora wa dansi nchini Tanzania, lakini hakuna hata mmoja ambaye ataweza kuusogelea ubora wa marehemu Marijani Rajab. Huyu alikuwa ni mwanamuziki wa dansi mwenye kipaji kikubwa cha utunzi, uandishi na kuimba. Na leo katika makala yetu tunakwenda kuiangaza historia ya mwanamuziki huyu, safari yake ya maisha mpaka kifo chake. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Marijani Rajab alizaliwa mnamo Machi 3 mwaka wa 1955 pale Kariakoo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, lakini asili yake ni Kigoma, kwa maana baba yake Mzee Rajab alikuwa ni Muha kutoka mkoani Kigoma. Mama yake alikuwa ni mama wa nyumbani, huku baba yake ndiye alikuwa akitimiza majukumu yote ya familia kwa 100%. Maisha ya utoto ya kwake Marijani Rajab yalikuwa ya kawaida tu, lakini alipenda sana kuimba muziki, na tena alipenda uimbaji wa mwanamuziki kutoka pale nchini Kongo aitwaye Tabu Ley, mwingine kutoka pale nchini Guinea aitwaye Sori Kandia. Hao ndio wanamuziki ambao Marijani alipenda sana kuwasikiliza. Kama ilivyoada kwa kila Mtanzania, ni haki yake kupata elimu. Hivyo Marijani alipata elimu yake ya msingi sambamba na madrasa, sababu alikuwa ni mtoto wa Kiislamu, hivyo aliweza kusoma elimu ya dini. Lakini ilipoweza kufika mnamo mwaka wa 1970 akiwa shuleni, na wakati huo akiwa na umri wa miaka 15 tu, alijiunga na STC Jazz, bendi ambayo ilikuwa chini ya mpiga gitaa maarufu wakati huo aitwaye Rafael Sabuni. Marijani katika bendi hiyo alifanikiwa kutoka nje kwa mara ya kwanza na kwenda nchini Kenya pale Nairobi kurekodi nyimbo ambazo zilitoka katika lebo ya Philips wakiwa na bendi hiyo ya kwao ya STC, ambapo nyimbo hizo ziliweza kufanya vizuri kweli kweli sokoni. Lakini kutokana na Marijani kusafiri kwenda Kenya na bendi yao, swala hilo liliweza kuwakera watu wengi, hasa uongozi wa shule ya sekondari ambayo alikuwa akisoma. Hivyo uongozi wa shule ukaenda kuilalamikia bendi ya STC, kitu ambacho kiliweza kusababisha Marijani aweze kuondoshwa katika bendi hiyo asijewaletea kesi zingine. Kutokana na Marijani kuweza kuondoshwa katika bendi hiyo ya mara ya kwanza, akaamua kutafuta bendi nyingine, na ndipo akajiunga na bendi ya The Trippers ya David Musa. Ilikuwa ni mwaka wa 1972 hiyo, ambapo bendi hiyo ilikuwa ikitoa burudani kwenye hoteli mbalimbali na baa, huku mwimbaji mkuu wa bendi hiyo akifahamika kwa jina la Ali Rajab. Marijani akiwa katika bendi ya Trippers, hapo ndipo ubora wake ulifunguka, akaanza kufahamika na aliweza kuinyanyua bendi ya Trippers, na Trippers wakaamua kubadili jina na kujiita Safari Trippers kutokana na serikali kusema kuwa ni lazima majina ya nyumbani yatumike katika bendi mbalimbali. Hivyo wao wakaamua kuita Safari Trippers. Hivyo basi bendi hiyo ya Safari Trippers ilikuwa ni maarufu kweli kweli pale Dar es Salaam katika maukumbi mbalimbali ya sherehe pamoja na mabaa mbalimbali. Lakini bendi hiyo ilikuja kufahamika Tanzania na Afrika Mashariki baada ya bendi hiyo kuweza kuachia vibao mbalimbali, kibao kama Rose Nenda Shule, kibao kama Georgina, moja ya kibao changu pendwa zaidi, kibao changu cha muda wote. Lakini pia waliweza kutoa kibao kiitwacho Mkuki Moyoni. Hivyo vibao vitatu pamoja na album nzima ambapo vimetoka vibao hivyo. Hakika bendi hiyo iliweza kufahamika zaidi Dar es Salaam, Tanzania na Afrika Mashariki. Hakika watu wengi waliweza kupenda nyimbo kutoka katika bendi ya Safari Trippers, ambapo Marijani aliweza kuhusika kuandika ngoma zote hizo na kuimba pia. Kwa hivyo alikuwa ni mtu muhimu katika bendi hiyo. Kutokana na nyimbo hizo kuweza kuuza, na waliweza kupata fedha kuweza kununua vifaa vipya kabisa vya bendi hiyo, na wakawa wakifanya muziki ambao una ubora zaidi. Kutokana na bendi hiyo kuweza kufahamika zaidi, na wakati huo ilikuwa iko juu, yani bendi hiyo ilikuwa inavuma zaidi. Hiyo bendi ilikuwa na wanaisa wanne, kwa maana kwamba wamiliki wanne. Ndipo ambapo mambo yakaanza kwenda mlama baada ya hao wamiliki wanne kuanza kugombana, kitu ambacho kikapelekea bendi hiyo kuweza kuvunjika kabisa. Kutokana na bendi hiyo kuweza kuvunjika, ilipofika mnamo mwaka wa 1972, Marijani pamoja na baadhi ya wanamuziki wenzake waliokuwa katika bendi ya Trippers walienda kuasisi bendi ya Dar International. Mtu kama Abel Batazal, huyu alitoka Msondo. Mtu kama Kasimu Mpondo alitoka Trippers. Marijani naye aliweza kutoka katika bendi ya Trippers, na wengine mbalimbali walikwenda katika bendi ya Dar International ambapo wakaanza kufanya vizuri kweli kweli. Lakini kutokana na kuwepo kwa mafahari wawili katika zizi moja, kwa maana kwamba Marijani pamoja na Mwamba Batazal waliweza kugombana vikali kweli kweli, kitu ambacho kilipelekea Marijani aweze kuondoshwa katika bendi hiyo. Sababu kubwa ilikuwa ni wimbo ambao Marijani alikuwa ameweza kutunga, huku Batazali akisema ya kuwa wimbo huo ulikuwa ukifanana na wimbo kutoka pale nchini Kongo, hivyo Marijani ilibidi aubadilishe, na Marijani hakutaka kuweza kubadilisha. Vurugu ikatokea hapo, na ndipo viongozi wa Dar International wakaamua kumuondosha Marijani. Lakini ilipoweza kufika mnamo mwaka wa 1978, Marijani aliweza kurudishwa katika bendi ya Dar International kwa mara nyingine tena, kutokana na wanamuziki wengi kuihama na kwenda kutengeneza bendi yao iitwayo Orchestra Mlimani Park. Hivyo Marijani aliweza kurudishwa katika bendi ya Dar International baada ya wanamuziki wengi kuweza kuikimbia bendi hiyo, na ndipo Marijani alikuja na wasanii wengine, msanii kama Christopher Kasongo, Mohamed Tungwa na wengine wengi, ili kuweza kuinyanyua bendi hiyo ya Dar International. Na kweli bendi hiyo iliweza kunyanyuka na kuanza kufanya vizuri tena, na watu wengi waliweza kuifahamu bendi hiyo. Marijani na wenzake walikuwa wakiweza kuibua vipaji vya wasanii mbalimbali na wakawa wakitunga nyimbo mbalimbali katika bendi hiyo ya Dar International. Na moja ya albamu ambayo iliweza kufanya vizuri na miongoni mwa vibao ambavyo viliweza kufanya vizuri katika albamu hiyo ni kibao kama Zuena, na kibao kingine kilifahamika kwa jina la Mwanameka. Ni miongoni mwa vibao ambavyo viliweza kufanya vizuri katika albamu ambayo waliweza kuitoa bendi ya Dar International, na Marijani aliweza kuandika vibao hivyo, kitu ambacho kiliweza kuirudisha bendi hiyo katika ramani. Lakini cha kushangaza, licha ya bendi hiyo kurudi katika ramani na kupata pesa nyingi, lakini wanamuziki hawakuweza kulipwa stahiki zao, kitu ambacho kilipelekea bendi hiyo iweze kufa, na Marijani akaamua kujitegemea yeye mwenyewe. Bendi ilikufa mnamo mwaka wa 1987, na mwaka huo huo 87 Marijani akawa akifanya kazi zake mwenyewe, lakini akaweza kupata fursa ya kuweza kuandaa nyimbo ya kuadhimisha miaka 10 ya CCM akiwa na mwamba aitwaye Muhidini Maalimu Gurumo. Wakaongeza na vijana wengine 20 kuimba wimbo wa maadhimio ya miaka 10 ya CCM. Marijani alikuwa ni miongoni mwa mwanamuziki wa dansi bora kweli kweli nchini Tanzania. Waswahili huwa wanasema ya kwamba vizuri havidumu. Marijani Rajab alifariki dunia mnamo Machi 23 mwaka wa 1995 akiwa na umri wa miaka 40. Na hapo ndio mwisho wa simulizi fupi ambayo ilikuwa ikimuhusu gwiji huyu wa muziki nchini Tanzania aliyefanya vizuri zaidi kwa nyimbo za kuelimisha, nyimbo za kuburudisha, lakini pia nyimbo ambazo zilikuwa zikienda na wakati. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.